Pale alitokea upepo wa kisulisuli.
We
Kila kitu kilikuwa sawa. Mbona wengine wamepanda PTV, wewe jiulize, na show ilienda fresh tu. Kwa nini hawa wawili? Wewe jiulize, kuna kitu kimetengenezwa hapa. Eh? Mimi kwa haraka haraka, mimi hapa kwa upeo wangu, yani kwa jicho langu la tatu, na hicho kuwa hii. Kwa jicho langu la tatu, hapa kuna kamchezo kametengenezwa. Hapa kuna kakiki kimetengenezwa hapa.
Hakiki.
Wewe nisikize mimi. Mimi nimemwona Mwamba na msafara wake ameenda airport na Zuchu wake, mimi sikujua anaenda wapi. Nikajua anaenda Kenya, ameandaa show yeye. Mimi sikujua kama amealikwa.
Yani ni personal kabisa.
Hiyo ndio tatizo letu sisi. Nilijua Mwamba ameandaa show yake, anaenda kukimbiza mwisho wa mwaka, akafungia wapi? Kenya.
Ulivyoona Escalade Rolls Royce
Nikaona yes, ana midude midude yake pale nini fresh, kwa airport pale nini fresh.
mipira hiyo.
No, yuko na mama mtu pale, mzee wa kuachana na kurudiana, au sio bana? Nikasema yes, safi. Tumependa. Au sio bana? Kumbe wameenda kwenye show ambayo wameandaa watu. Mambo kama yale pale lazima atokee PTV. Wewe si bigi, andaa vyako.
We
Haijawahi kutokea Tanzania tunagombania stage sisi. Hata siku moja. Alafu hasa kwa mwanafunzi wa muziki kama yule. Yaani sawa sawa Khaligraph aje hapa, si ndio bana? Alafu asuse show eti kwa sababu ya huyu nani huyu?
Lunya.
Lunya. Yaani asuse show kwa sababu ya Lunya.
Lunya
Lunya anataka pande yeye, Khaligraph naye anataka pande yeye. Afu Kali anasusa. Si utoto? Sasa dogo akaona huyu akishapanda huyu, alafu nipande mimi, nimeisha. Sasa je, huu mziki babu, brand hizi ukijichanganya tu umeshushwa.
we, kwa hiyo Willy Paul alikuwa anamhofia Bigi.
Ndio maana dogo akaona subiri nionyeshe hapo nini ujasiri wangu na misimamo yangu. Mimi sio dhaifu kama hao. Na ndio maana kila siku anaongea kwamba yeye sio, unajua mimi ulipo namfuatilia sana. Sio kabla ya juzi tu. Kila siku anaongea, sio bana? Mimi katika kitu ambacho sikipendi kujifanya mnyonge katika wasanii wa Tanzania.
Au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, ebwana, kwenye PTV Tanzania leo nimekuja kupiga story na meneja Dingano kama mnavyomuona mtazamaji akiwa amewaka kweli kweli, mwamba kapendeza. Huyu bwana ni semaji la Konde Gang, lebo ambayo inasimamiwa na mwanamuziki Harmonize. Nadhani wengi mnafahamu kabisa namna lebo ya Konde Gang inavyokimbiza kwenye kiwanda hiki cha muziki wa Bongo Flava Tanzania, na wasemaji wenyewe ndo kama hawa wakina meneja Dingano, wakina Mwijaku na wasemaji wengine ambao muda mwingi wanaisemea lebo ya Konde Gang pamoja na wasanii wa Konde Gang, nikimaanisha Harmonize ambaye ni CEO wa lebo ya Konde Gang, lakini pia Ibra Chinga, mzee wa dharau, au sio? Sasa jana bwana, usiku wa juzi kuamkia jana kulikuwepo na tamasha la Furaha Sita ambalo lilikuwa linafanyika pale nchini Kenya. Wasanii mbalimbali walipata mwaliko pale kwenye hilo tamasha. Kutoka Tanzania alikuwepo Rayvanny, Zuchu, Diamond Platnumz, lakini pia pale Kenya alikuwepo Khaligraph Jones, au sio? Willy Paul na wasanii wengine ambao walikuwepo kwenye lile tamasha. Lakini kuna jambo ambalo lili happen pale, mwanamuziki Willy Paul aliamua kuto kuridhia kwamba kwa nini mwanamuziki Diamond Platnumz apande aperform jukwani halafu mimi nije baadaye. Umeona? Kwa hiyo vurugu zikawa ni nyingi kweli kweli, security wakawa wanambeba wanampushi Willy Paul baada ya kuzungumza mambo ya Diamond Platnumz sio apande mimi nibaki. Sasa nikaona nije hapa nizungumze na meneja Dingano, alionaje situation nzima Willy Paul kuleta vurugu pale, lakini pia Diamond Platnumz kususa, yani Diamond aliamua asipige show kabisa, kwa sababu Diamond alikuwa yupo kwenye ndinga, alikuwa anaona situation ambayo inaendelea pale, Willy Paul akileta vurugu. Dingano, kama kawa nimekuja bwana.
Fresh. Niambie.
Kwanza naona umewaka mzee, leo umenipigia black nini na nini, naona maandishi kidogo hapo.
Kawaida tu.
Shimo limetema.
Amna, mdogo mdogo.
Mdogo mdogo, si ndio shimo kutema huko?
Bado.
Bado nini sasa?
Twende na story babu.
Tumeona bwana kule Kenya.
Usichukulie swala la kawaida hili. Hili swala kubwa sana hili.
Ni swala kubwa sana.
Ni swala zito mno, sawa bana. Kwa ukubwa wa Diamond hakutakiwa kususa ile show. Ratiba ilikuwepo yule dogo apande Diamond wa mwisho kwa sababu Biggie yes ndo wa mwisho anakuja kufunga show. Hata hapa mara nyingi sasa yeye ndo wa mwisho kufunga show. Kila msanii mkubwa duniani yeye ndo anakuwa wa mwisho kufunga show.
Unaacha kwanza underground wapige pige show usiku, unaondoka na kijiji, show inafungwa, unaenda kupumzika. Si ndio? Sasa kwa nini Diamond akitaka kupiga show kabla yule dogo? Nani Mwambino akitaka apande yeye kabla dogo? Dogo na yeye anataka kupanda yeye kabla Mwambino. Mimi nilikuwa huu ni utoto. Yaani bado class, yani class kunaongea. Huu ni utoto na huu utoto wao utaendelea mpaka mwisho.
Wewe ni utoto huu.
Kwangu mimi Mwambino huu ni utoto. Mimi kila siku naongea hawa ni watoto. Kama kiki zao zimebuma hapa kuachana kurudiana kuachana kurudiana, kiki utapata Kenya ndugu yangu. Alafu kwa nini pale kwenye ile stage baada ya Mwambino kuondoka, si ndio bana? Mbona sikia Konde Konde Konde, wewe hujasikia hizo sauti? Nyinyi mmealikwa mkapiga show. Sawa bana? Kususa kwenu mmempa Harmonize anatajwa pale. Konde Konde, maana wameona kwamba huu ni utoto. Bora angekuja jeshi tungeenjoy hapo. Sawa? Na jeshi akienda pale uaga na mwaga lazi. Umesoma? Lakini mimi sentence ambayo nimesikia pale ya Willy Paul kwamba bana, kwa nini mnanyaribia ratiba yangu? Na mimi ukiniambia kwa Kenya msanii mzuri ambaye anafanya vizuri ni yule dogo. Maana sije? Lakini huwezi kumshindanisha Willy Paul, si ndio bana? Hata na Mario, Mario mpati. Yaani Mario huyu huyu au Rayvanny. Sawa bana? Willy Paul ni mtu mdogo kwenye game. Umesoma sijui?
We ni dogo tu.
Ni bado sana. Mimi ninaamini katika wasanii wote pale Kenya, wote ambao walikuwepo kwenye ile tamasha, mashabiki, mafansi pamoja na ukumbi mzima walikuwa wanamsubiri Mwambino. Sasa dogo akaona huyu akishapanda huyu, afu nipande mimi, nimeisha. Sasa je, huu mziki babu, brand hizi ukijichanganya tu umeshushwa.
We kwa hiyo Willy Paul alikuwa anamhofia Bigi.
Ndio maana dogo akaona subiri nionyeshe hapo nini ujasiri wangu na misimamo yangu. Mimi sio dhaifu kama hao. Na ndio maana kila siku anaongea kwamba yeye sio, unajua mimi Willy Paul namfuatilia sana. Sio kabla ya juzi tu. Kila siku anaongea, sio bana? Mimi katika kitu ambacho sikipendi kujifanya mnyonge katika wasanii wa Tanzania. Sawa? Yaani kila mmoja amheshimu mwenzake na kila mmoja asimame sehemu yake. Si ndio? Kwa hiyo kitu ambacho amekionyesha juzi pale yule dogo, sio bana, ni misimamo kwenye kazi. Mnyonge pale angekubali. Nisikize mimi PTV.
Kwa hiyo ile misimamo ya kazi hiyo
Ile ni misimamo ya kazi na nani PTV? Angepanda pale Mwambino, nane pale angekuwepo, so angeondoka babu. Kwani wa Kenya nao wajinga? Yaani angepanda Mwambino, wewe unamjoga Mwambino kuna show au kuna stage?
za kumwaga maji.
Unavyo magalazi. Sasa unafikiri angemagalazi gani yule? Ndio maana kwa huyu akipanda stage na kama Michael Jackson. Akishuka yeye hapa, mimi nitapiga show na viti.
Nitaaibika.
Kibiashara dogo amefaulu kwa hilo. Na ndio maana trend yeye tu.
We kwa hiyo kibiashara fresh.
Yes. Kibiashara dogo amempiga KO Mwambino.
Uone kwamba Willy Paul ndio anaenda kuzima sasa hivi.
Kuzima nini? Kuzima vipi wakati tumempiga tena kichula? Unamuongeza mwendo. Watanzania wote. Watanzania wote. Si ndio bana? Macho yetu yako Kenya. Toka juzi wanatrendiwa Kenya tu. Willy Paul Diamond, Willy Paul Diamond, Willy Paul Diamond. Kususa show dogo anatandikwa na wanajeshi. Hivyo yani.
Sasa
Na dogo akarudi stage na akaongea. Alirudi stage na akachukua mic, akaongea. Sawa, lazima tupende vya kwe. Umeelewa? Lazima tupende vya kwe. Kwa nini hawa wakija hapa nyinyi mnawapa kipaumbele sana? Wakati sisi wenyewe tuko hapa. Why?
Mwamba anaongea.
Kwenye stage hatuwezi kuishi na hatuwezi kufika mbali kimuziki namna hii. Tanzania hapa tunamjua wachache tu maskini ya Mungu. Willy Paul bila kupiga collab na Harmonize na Nandy tusingemjua sisi. Anakutishia nyao kweli?
Kwa hiyo wasanii wa Tanzania ndio walimtambulisha Willy Paul kwenye game.
Mimi nimjua Willy Paul kwa sababu ya Nandy. Hakuna sijui kufanya yes sijui ni nyimbo yao fulani hivi Nandy kipindi kuna anajitafuta. Kamtia mwamba so bleach bleach yule. Akaja kumleta Harmonize. Kuna goma lao moja lilitrendi sana. Kwa hiyo ni msanii ambaye ni bado kufika level ambazo Diamond anazo, Alikiba anazo, Harmonize anazo.
Kwa hiyo Willy Paul bado anajitafuta bado.
Kwangu mimi hapa. Si ndio? Atishi. Mimi nyimbo zake ninazozijua zote ambazo ameshirikishwa na hapa hapa. Tofauti na hapa mimi simsikii kwenye masikio. Sawa, mimi namsikia Khaligraph sijui nani sijui huyo ndio peke yake mimi ndo namsikiza pale Kenya. Sawa. Na mpaka juzi nimemsikia nani Kanywani, yule nani rafiki yake mmoja kwa anamuita nani yule? Kasipul. Sikaongea kwamba muziki wa Kenya ushakufa. Si ndio? Ila kuna baadhi ya watu kidogo ndo wanafanyaje? Wanaopushi. Umeelewa sijui? Lakini mwisho wa siku alichokifanya dogo sio fair. Si ndio? Angemwacha Diamond apige show afu dogo ndo aje baadaye. Sawa, kimdomo tunaweza tukaongea hivyo. Sawa, lakini kibrand dogo iko sahihi PTV.
Kwamba alikuwa analinda heshima yake.
Ala, mwambie nimekuambia tena, hata kama angekuwa yeye wa kwanza kuliko wote, angetikisa pale show yake afa akiondoka, watu wangeondoka. Akina Khaligraph, akina Khaligraph angepiga na show na nani? Akina Bahati angepiga show kina nani? Si ndio bana? Akina Nyikunda angepiga show kina nani? Akina Bista angepiga show na nani? Wale wasanii wote wa Kenya walikuwa na wajua show zao.
Sawa? Hawana tamasha lolote kubwa la kusema unaweza kaandaa yani tamasha hili la Wakenya. Mimi sijaona.
We.
Mimi sijaona kabisa. Hawana mvuto sasa hivi. Hawana mziki. Sisi mziki wetu ni mkubwa Afrika Mashariki na Kati. Hamna Uganda, hamna Kenya, hamna Rwanda wala Burundi. Mziki wetu unasikilizwa sana Kenya. Top 10 kule ni Tanzania, Kenya, kenda Uganda.
Kenya pale.
Sawa. Kwenye nyimbo 10 bora zile au 5 bora Tanzania wapo, utamkuta Harmonize au Diamond au Alikiba. Wapo. Yaani hiyo ipingiki.
Lakini sio wa Kenya.
Sio wa Kenya. Maana yake wa Kenya wamedrop kimziki, japo kwamba zamani walikuwa wametupita kidogo. Kipindi kile kina Jua Kali, akina Nonini, akina nani, wale walikuwa moto wale. Si ndio bana? Lakini sasa hivi hawatuwezi kuanzia kimziki wala kipesa. Haijawahi kutokea Tanzania tunagombania stage sisi. Hata siku moja. Alafu hasa kwa mwanafunzi wa muziki kama yule. Yaani sawa sawa Khaligraph aje hapa, si ndio bana? Alafu asuse show eti kwa sababu ya huyu nani huyu?
Lunya.
Lunya. Yaani asuse show kwa sababu ya Lunya.
Lunya,
Lunya anataka pande yeye, Khaligraph naye anataka pande yeye. Afu Kali anasusa. Si utoto?
mvutano wa Khaligraph na Young Lunya.
Yaani maana yake sasa angalia kwa ndio ukubwa kwako wewe. Kali ni bonge la dude. Lunya anajitafuta kwenye hip hop, japo kama amejipata kimtindo. Kwa hiyo maana yake ukisha susa, umempa ya time Lunya, inaonekana yeye ndo mkuu. Ana kiki yeye ujue, wewe unaonekana umemkimbia. Sijui unaelewa? Ndio kitu ambacho kimefanyika wapi? Pale Kenya.
Kwa hiyo sasa hivi anayeonekana mkubwa ni nani kati ya Diamond na Willy Paul?
Wili nimekuambia airtime wamempa Willy Paul. Kenya mzima wako pamoja na yule dogo. Watanzania wako pamoja na yule dogo. Na ndio maana tumempa kiki kwa nini Mwijaku juzi ameongea. Watanzania itabidi ifike kipindi tupende vya kwe. Ule mzozo yule dogo mmemfanya awe mkubwa zaidi ya pale alipokuwa. Ukaongea mmempa time, yani mmempa gorofa juu, mmempeleka hewani. Anazungumzika yeye tu. Kwa hiyo inaonekana sasa Mwambino kakosea. Dogo ndo kapati? Si ndio? Sasa iko ndo kitu ambacho sisi tulikuwa tukitaki. Sawa? Mwacha vulunde vulunde. Wameimba wangapi? Khaligraph ndo kidogo anaonekana kabisa ndo msanii fulani, lakini mbona alianza kupiga show? Kwa nini vita ije kwa Willy Paul na Diamond? Wewe jiulize. Wasanii wengi wamepanda pale.
Rayvanny pia alipanda.
Na Umenyambala Rayvanny kapanda kashuka, si ndio? Si ndio?
Rayvanny kapiga show fresh.
Fresh na wengine fresh. Sasa hawa kwa nini hawa? Hawa? Kwa nini wengine wote fresh? Hawa. Kwa nini hapa kuna shida PTV? Lazima tuambiane ukweli.
We.
Kwa nini hawa wawili show imeenda fresh?
Kwa hiyo huenda kuna kidudu mtu eh?
Si ndio maana Willy Paul anakuambia kwa nini mmekuja kunibadilishia ratiba stejini?
Kidudu mtu hapa.
Maana yake tayari kidudu mtu hapa ameshapita, ndio marehemu nani aliimba kidudu mtu kidudu mtu kidudu mtu, marehemu nani yule sijui wa Zanzibar. Mbele sijui. Na AT ndio limba ile nyimbo mwanangu.
Alimba eti.
Yaani mmepanga mipango fresh bana, tunaenda kuchukua hela wapi? Benki. Sawa, sasa mipango simishi. Mnafika benki tu. Stori zinakuwa nyingi.
Kidudu mtu.
Jamani, tumeshamaliza show kule. Biashara imeisha. Tumekuja hapa tugawane maokoto. Mbona mnaanza sijui bosi kafanya hiki, bosi kafanya hiki, bosi, wakati bosi mwenyewe ndo karuhusu nendeni. Kwa hiyo maana yake tayari umeshaingia upepo mbaya hapa.
Kwa hiyo hao eh?
Kisulisuli. Pale alitokea upepo wa kisulisuli.
We.
Kila kitu kilikuwa sawa. Mbona wengine wamepanda PTV wewe jiulizi na show ilienda fresh tu. Kwa nini hawa wawili? Wewe jiulize kuna kitu kimetengenezwa hapa. Eh? Mimi kwa haraka haraka, mimi hapa kwa upeo wangu, yani kwa jicho langu la tatu, na hicho kuwa hii. Kwa jicho langu la tatu, hapa kuna kamchezo kametengenezwa. Hapa kuna kakiki kimetengenezwa hapa.
Hakiki.
Wewe sikiza mimi. Hawa waliosusa show hao ndio wameifanya ile show isikilizwe. Kumbe kuna tamasha Kenya, kumbe Diamond alikuwa Kenya. Wengine hawajui ujue. Wengine hawajui. Mimi binafsi yangu nilikuwa sijui. Mimi nimemwona Mwamba na msafara wake ameenda airport na Zuchu wake, mimi sikujua anaenda wapi. Nikajua anaenda Kenya, ameandaa show yeye. Mimi sikujua kama amealikwa.
Yani ni personal kabisa.
Hiyo ndio tatizo letu sisi. Nilijua Mwamba ameandaa show yake, anaenda kukimbiza mwisho wa mwaka akafungia wapi? Kenya.
Ulivyoona Escalade Rolls Royce.
Nikaona yes, ana midude midude yake pale nini fresh, kwa airport pale nini fresh.
Mipira hiyo.
No, yuko na mama mtu pale mzoa kuachana na kurudiana, au sio bana? Nikasema yes, safi. Tumependa. Au sio bana? Kumbe wameenda kwenye show ambayo wameandaa watu. Mambo kama yale pale lazima atokee PTV. Wewe si bigi, andaa vyako.
We.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.